Mbele kwenye mapendekezo, tusilete mbwembwe nyingi. Okay. Mzee Makwaya.
Barabara. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi kama diwani nimeweza kufanya mikutano, lakini mikutano yote zungumza yote, lakini maswali yatajikita kwenye barabara. Na leo hii inawezekana wananchi wetu wametusikiliza hapo wakisubiri kwamba hatima ya barabara ni nini. Kwa mapendekezo wataalamu walivyopendekeza na waheshimiwa madiwani kwamba tuweze kununua mashine, inawezekana hata jana juzi tumekaa, lakini hoja kubwa ilikuwa ni kwenye mabarabara. Niombe tu wataalamu kama walivyopendekeza na sisi waheshimiwa madiwani, hili la kununua mashine ili tukamalize tatizo la kutoboa barabara.
Wahoji, mmeridhia kuidhinisha makisio ya bajeti yetu yenye kiasi cha shilingi bilioni 42 285 83,200 kwa mwaka wa fedha 2026/27? Kama ndiyo, msimame kuunga mkono hoja. Haya, baraza limeidhinisha makisio ya bajeti ya shilingi bilioni 42, yani kwa maana baraza la manispaa ya Shinyanga limeidhinisha bajeti ya shilingi bilioni 42 285 83,200 kwa mwaka wa fedha 2026/2027 kama ilivyowasilishwa. Ninachoomba tu kwa wataalamu wetu tofauti na jinsi ambavyo tumekubaliana hapo, sasa tutakuwa tunaanzisha mgogoro mwingine, na ninaamini kwamba watumishi wetu ni watu wasikivu, ni watu makini, ni watu mahiri, na ndio maana wameweza kuwasilisha bajeti hii vizuri, ambayo kimsingi imejaribu kugusa kila sekta, sekta ya elimu, sekta ya afya, mabarabara ndio hivyo, tumejaribu kwenda kutafuta solution ya kwetu wenyewe, lakini pia tutashirikiana kwa karibu na taasisi zingine kama TARURA, SHUWASA, TANESCO na taasisi zingine zote kuhakikisha kwamba manispaa yetu ya Shinyanga inasonga mbele. Pamoja na hayo, waheshimiwa madiwani, jana tulipitia taarifa na rasimu za budget za SHUWASA, TANESCO pamoja na TARURA, na zenyewe mmezipitisha? Naunga mkono hoja. Watu makini na tunawaamini kwenye uchapaji kazi wenu, na tunaamini kwa kushirikiana kwa pamoja ninyi na sisi, manispaa yetu inaenda kupaa kwa kasi ya ajabu kimaendeleo. Lakini pia kwa nafasi hii naomba nitoe salamu za kipekee kutoka kwa Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa Katambi. Ameshindwa kuhudhuria kwenye kikao hiki, lakini anasema yuko pamoja nasi na anatuunga mkono kwa yote ambayo kimsingi tumejadili na tumekubaliana nayo. Na yeye kama kiongozi wetu kwa sisi madiwani atatupigania kuhakikisha kwamba bajeti hii na hata bajeti zingine za dharura ambazo zitakazoletwa basi zinapitishwa huko bungeni. Kwenye kamati ya bajeti, kwenye baraza la madiwani kwa ajili ya kujadili bajeti. Yapo mambo mengi sana ya kimsingi ambayo tumeongea hapa, waheshimiwa madiwani wamechangia pamoja na viongozi wetu mbalimbali. Kikubwa ambacho tunatakiwa kukizingatia hasa kwa watumishi wetu, narudia tena, hasa kwa watumishi wetu, Ni lazima twende kama jinsi ambavyo tumekubaliana kwenye bajeti hii. Kinyume cha hapo hatutoweza kuelewana, especially kwa mapato yetu ya ndani. Mapato yetu ya ndani ni ya kwetu sisi hapa. Sisi ndio tunaopanga, sisi ndio tunajua namna gani ya kuyapata, na tunajua pia adha ambazo zinapatikana huko kwa wananchi. Inawezekana nyinyi wataalamu mmejifungia humu ndani, hamjui vizuri tabu gani ambazo tunapata, kazi ngumu sana. Kauli ya Mheshimiwa Rais ambayo kimsingi ndio slogan iliyopo ni kupeleka tabasamu kwenye nyuso za wananchi wetu. Tunapelekaje tabasamu kwenye nyuso za wananchi wetu kama hatutatui kero na matatizo yao? Ni kazi ngumu sana. Kwa hivyo ninachoomba wataalamu wetu pamoja na waheshimiwa madiwani, tushirikiane sote kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunapeleka tabasamu kwa wananchi wetu kwa kutatua kero mbalimbali ambazo zinawakabili. Na kwa bajeti hii kama itatekelezwa ipasavyo, ninaamini kwa kiasi kikubwa sana tutakuwa tumetatua kero za wananchi wetu wanazokabiliwana nazo. Basi kwa hayo machache nikuombeni sana, tuwe wazalendo kwa nchi yetu, tujitume kufanya kazi kwa bidii na maarifa, tutumie weledi wetu kufanya kazi. Na kimsingi kwa watumishi niwaambieni tu kweli kwamba tutawapima kutokana na kazi zenu mnazofanya. Si zipo KPIs, si ndio? Najua zipo KPIs. Tutawapima kwa kazi zenu mnazofanya. Mnaongozwa na watu na wana experience and exposure ya kutosha. Sasa sitegemei kuona aina yoyote ile ya ubabaifu kwenye sekta yoyote ile. Hili nawaasa sana ndugu zangu watendaji wetu wa manispaa ya Shinyanga. Tukaonana wabaya kwa kutokutimiza wajibu wetu ipasavyo. Nitakuwa mkali sana kwa yoyote yule ambaye atakuwa anakuwa kikwazo kwa maendeleo ya manispaa ya Shinyanga. Hilo sitokubaliana nalo hata kidogo. Sitokubaliana nalo hata kidogo. Niko tayari kusacrifice hii nafasi ya umea kwa ajili ya jambo hilo. Niko tayari. Kwa hivyo tukubaliane hapa na tuelewane, na msisitizo wangu ni kwamba twende tukafanya kazi kwa bidii na maarifa, tuhakikishe kwamba hii bajeti ambayo leo tumeipitisha tunaitendea haki. Tunaitendeaje haki? Kwa kwenda kufanya kazi kwa yale yote ambayo tumekubaliana. Waheshimiwa madiwani, nyinyi ndio wasimamizi wakuu wa maendeleo katika kata zenu. Hizi fedha kivyovyote vile zitakuja, kivyovyote vile zitakuja. Zikija, na waombeni sana mzisimamie ipasavyo. Kimapato hapa inaonyesha kwenye makabrasha kwamba bado tuko nyuma sana. Mpaka sasa tuko asilimia 38 tu ya mapato yetu. Kwa hivyo na maana inahitajika kazi ya ziada, kufanya kazi ya ziada kuhakikisha kwamba mapato yetu yanaongezeka. Bila mapato hatuwezi kufanya kitu chochote cha maana. Kwa hivyo kimsingi ni lazima tuone ni namna gani tunaenda kukuza mapato yetu, lakini pia tunafanya matumizi sahihi ya hayo mapato. Manake pia tukienda kufanya matumizi ya hovyo hatuwezi kufanikiwa wala hatuwezi kusonga mbele. Ndugu zangu, kwa mapato ambayo tutakuwa yamepatikana, kwa bajeti ambayo tutakuwa imepitishwa, waheshimiwa madiwani, nendeni mkazisimamie kata zenu kwa jinsi ambavyo Inatakikana. Kwa haya machache, naomba kuchukua fursa hii kuwashukuru sana kwa michango yenu, nawashukuru sana pia kwa ushiriki wenu, na nawatakia kila laheri katika ufanisi wa kujenga nchi yetu. Asanteni sana na ninafunga kikao. Kwaherini.